Ninaitwa Mchungaji Daktari Steven Kimondo, mchungaji katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Leo nitapenda nizungumze machache kuhusiana na mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Nimekuwa nikifuatilia jambo hili tangu ilipokuwa kwenye mahakama ya Kisutu, lakini baadaye hatua ya mwisho nafikiri ilikuwa wiki ya mwisho ya mwezi wa pili, ambapo nilisikia kwamba Jamhuri imekata rufaa kuhusiana na jambo mojawapo linalohusiana na kesi hii. Sipingani na mahakama kwa sababu ninafikiri ndio utaratibu, na Lissu mwenyewe alikiri kwamba mahakama kuu imefungwa mikono, kwa hiyo isingeweza kuzuia hiyo rufaa. Lakini jambo linalonisikitisha ni kwamba tangu mwezi huo, tangu hiyo rufaa ilipokatwa, kumekuwa kimya mno. Sasa nafikiri ni mwezi umeshapita. Sifahamu sheria vizuri, lakini nilifikiri mahakama ya rufaa ingechukulia shauri hili kipekee, kwamba ni kesi ya pekee. Huyu mtu bado hajahukumiwa kwamba ana hatia, sasa hivi ni mtuhumiwa. Kwa hiyo tungetegemea apewe haki yake ya kusikilizwa haraka iwezekanavyo, ili kesi ishe, aondoke pale alipo gerezani. Kama shauri litaonekana kwamba hana shauri hili yeye ameshinda, basi awe huru. Kama shauri litaonekana kwamba amepatikana na hatia, basi ijulikane kwamba amepatikana na hatia. Lakini kukaa kimya huku ni kumuumiza mtu ambaye leo ni mtuhumiwa, bado hajahukumiwa na kuonekana kwamba ana hatia. Kwa katika kipengele hiki mimi nafikiri wale wanaosimamia haki, mahakama ya rufaa na wahusika wote na shauri hili wangeona umuhimu wa kuchukua hatua ya haraka kulisikiliza na kufikia uamuzi, ili mtu huyu ijulikane kama na hatia, ijulikane na hatia, kama hana hatia basi awekwe huru. Lakini kwamba anakaa gerezani kwa muda mrefu, na hasa kama itakuja kuonekana kwamba hana hatia, atakuwa ameonewa. Na wanasheria wenyewe wanatuambia kwamba sheria inasema haki ikicheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kwa tusicheleweshe kumpa haki yake huyu mheshimiwa Antipas Lissu. Kuhusu uhuru wa mahakama siwezi kusema kwa hakika, lakini dalili zinaonyesha kwamba mahakama ni kama haina uhuru. Maana tumekuwa tukisikia, na mtu mmoja wa Chama cha Mapinduzi, nimesahau jina lake, aliwahi kusema kwamba mahakama inasikiliza amri kutoka juu. Na kutokana na tunayoyaona jinsi mwenendo wa mfano kwa kesi hii, tunaona kama inathibitisha kile kilichowahi kusemwa. Kwa hiyo kwangu mimi ninaisihi mahakama kama ambavyo tumekuwa tukiambiwa siku zote, mahakama ni chombo huru, kinapaswa kufanya kazi kwa uhuru pasipo kuingiliwa na mtu yeyote, ili kuondoa mashaka ambayo raia wa nchi hii wanakuwa nayo na mahakama. Wanapaswa wajisafishe, tuyaone kwa macho matendo yao kwamba hakika haki imetendwa kwa kila anayepelekwa mahakamani, atendewe haki, mahakama iamue kulingana na ushahidi wanaopokea kutoka mahakamani, sio kutoa maamuzi kwa kufuata maagizo kutoka kwa mtu mwingine aliye nje na chombo hiki. Kwa mahakama ionyeshe kwamba kweli iko huru, Uamuzi wake unatolewa kwa uhuru, sio kwa kushinikizwa na mtu mwingine kutoka chombo kingine chochote. Ninaisihi mahakama ifanye hivyo.
Una shaka gani hapo mzee? Nikikumbuka kauli ya jaji mkuu miezi michache iliyopita, kama sio mwezi mmoja mmoja na kidogo, alisema mahakama hakiwezi kuwa chombo cha kufanya kazi kwa maelekezo. Una mashaka gani na utendaji kazi wa mahakama kwamba haki itatendeka, inatendeka na haya yanayoendelea ni kufikia kutendeka kwa haki?
Nashukuru umenikumbusha jambo hili, tamko la jaji mkuu kwamba ametamka ni ushahidi kuonyesha kwamba mahakama haiko huru. Kama amesema hivyo jaji mkuu, manake ni mambo ambayo wanayaona yanatendeka. Kwa in a way ni kama alikuwa anasema jamani, tuache huo utaratibu wa kufuata amri kutoka juu. Sisi mahakama tujisimamie kwa sababu tuko chombo huru. Kwa hiyo si swala la mimi, ni swala la jaji mkuu ameliona kwamba mahakama haitendi kama ambavyo ilitarajiwa itende. Nafikiri ndiyo maana tukikumbuka matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025, yale matukio yalitokana na watawala kutokusikiliza sauti za watu zilizokuwepo waliokuwa wakisema tutengeneze mazingira kabla hatujaingia kwenye uchaguzi, tutengeneze mazingira. Na hiyo haja, hiyo hoja kwamba tutengeneze mazingira, maana yake mazingira hayakuwa rafiki kwa vyama vyote. Kwa hiyo uwanja haukuwa sawa, na ndiyo maana tuliingia katika hilo tatizo tulilolipitia Oktoba 29, 2025. Kama uwanja ungelikuwa sawa kwa vyama vyote, vyama vyote vinatendewa sawa, kusingelikuwa na huo wito na haya madhara tuliyoyapata tusingeyafikia, ya ndugu zetu kupotezwa, kuuawa, na wengine waliuawa wakiwa nyumbani kwao. Ndiyo maana nilisema katika maridhiano tunahitaji ukweli wote ujulikane. Nani aliua? Nani alitoa amri za wauaji wakafanye hayo mauaji? Alafu tuzungumze ukweli huo ukipatikana, ndipo tuzungumze sasa kwamba kuanzia sasa, ili haya yasitokee tena, tufanye nini? Na wazo langu ni kwamba turejee yale yaliyokuwa yakisemwa tangu nyuma nyakati za uchaguzi, kwamba sheria za uchaguzi zibadilishwe, lakini sio sheria za uchaguzi tu. Na hapa turudi tena tukumbuke wazo la kuwa na katiba mpya. Na viomba hivi vyombo vya kutoa haki viliangalie vizuri suala la Lissu, kwamba ndiyo yuko gerezani na anatuhumiwa kwa kesi ya uhaini. Wafanye maamuzi ya haraka, na hasa katika kipindi hiki ambapo shauri limepelekwa mahakama ya rufaa. Ipangwe tarehe, mahakama ya rufaa iliangalie jambo hili, ifanye uamuzi, ili baada ya uamuzi huo pale alipoishia jambo hili lilipoishia kwenye mahakama kuu, kama litatakiwa liendelee, basi lianze kuendelea, kuliko kumkalisha mtu ambaye kwa sasa hatuna hakika kama kweli hayo anayotuhumiwa kwayo aliyafanya. Na kama nilivyosema awali, ndiyo waangalie, lakini kwangu mimi nasema watoe uamuzi wa haki. Huo ni ujumbe kwa mahakama. Lakini nina ujumbe kwa wapenda haki wote kwamba kwa haya yanayotokea katika nchi yetu, yakiwemo yanayomhusu Mheshimiwa Tundu Lissu na wengine waliopelekwa mahakamani bila kuwa na kesi za msingi, waendelee kupaza sauti, wasanyamaze, wapaze sauti kuwatetea hawa ndugu Waachwe huru, waende kushirikiana na familia zao na kufikiri juu ya maendeleo ya nchi kwa pamoja, kwa sababu tunahitajiana. Kwa watetea haki wasichoke kupinga onevu, kupinga mambo yasiyokuwa ya haki katika jamii. Lakini pia niombe serikali kwa yale yaliyotokea Oktoba 29. Kuna hili jambo la watu waliopoteza maisha yao, hawajulikani wametunzwa wapi. Wajue jambo hili linaumiza sana wale waliopoteza ndugu zao. Wanapofikiri juu ya maridhiano, wafikiri juu ya kuwa wakweli na kuwa wawazi. Waseme hizo maiti za ndugu waliopoteza maisha yao siku hiyo zimeiwekwa wapi, ili ndugu wa marehemu warejeshewe miili ya ndugu zao waizike kwa heshima. Nina ujumbe pia kwa Lissu aliyeko mahakamani. Kwake Lissu ningependa, sijui atayapata kwa njia gani, ayazingatie maneno haya kutoka kwenye Biblia. Moja, neno la Mungu linasema, na hili alichukulie kwamba linamhusu yeye. Neno la Mungu linasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usitetereke, Mungu yupo pamoja nawe. Ni kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 18. Lakini pia nina neno la pili kwa Mheshimiwa Lissu, kumtia moyo. Neno hilo linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8. Neno hili linasema, na Mungu ndiye anayesema, nasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe. Kwa hiyo Lissu, usijione uko peke yako huko uliko. Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu sisi wengine tunaamini kwamba kwa yale uliyokuwa ukiyafanya ukiwa nje ya gereza ni yale ambayo Mungu alikutuma uyafanye kama mjumbe wake. Nasema haya kutokana na ukweli kwamba baada ya kupigwa risasi nyingi, muujiza ulitokea wa kwamba wewe mpaka leo hujafa. Wakati mtu akipigwa risasi moja, maisha yanaondoka. Kwa hiyo sisi wengine tunaamini kwamba Mheshimiwa Lissu hutakufa mpaka utimize kusudi la Mungu katika taifa hili. Mungu akubariki sana huko uliko. Na wananchi wote, hebu tuungane na wale ambao wanatetea haki kwa ajili ya watu wote. Tuungane nao wale wanaotetea kutengenezwa kwa katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu. Hii si faida kwa ajili ya makundi kadhaa, ya vyama kadhaa, ni kwa faida ya taifa zima, ni kwa faida ya watu wote wa nchi hii. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.